إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Allah, enyi Waislamu, enyi waumini, hakika katika mambo ambayo ni yenye kukera na kuudhi mbele ya Waislamu ni kukuta baadhi ya watu au kikundi cha watu fulani wakiwa wanaliendea jambo ambalo yamekuja makemeo wazi kabisa na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyo wazi yenye kujitosheleza. Itakapokuwa kikundi hiki kinaliendea jambo hili, ni katika yale yanayokera na kuudhi, na hasa pale ambapo watapatikana watu wakaenda kuyarekebisha na kuyaelekeza yale ambayo wao wameyazoea na si sawa katika mafundisho, ikawa hao wanaokemea ni maadui, wanaowarejesha katika usawa wao wakaonekana ndiyo maadui, kwa kuwa tu wanawarejesha katika mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya yanasibu kama alivyopokea hadithi al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, latattabi'unna sanana man qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law salaku juhra dabbi lasalaktumuhu. Qila alyahud wan-nasara ya Rasul Allah, qala faman. Maneno haya anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahi nyinyi umma wangu mutafuata mienendo, mila, desturi, utaratibu wa wale waliopita kabla yenu, mtawafuata dhiraa kwa dhiraa, shubiri kwa shubiri, kwa maana mtakuwa sambamba na wao kwenye kutenda yale ya kwao, hata kama wao Watakuwa ni wenye kuingia katika shimo la kenge, na nyinyi kwa kuwa mna haja kubwa ya kuwafuata wao, hamtojali ubaya wanaokwenda nao, mtaingia humo humo. Kadhalika imekuja baadhi ya riwaya ambayo baadhi ya ahlul ilmi wameidhoofisha na baadhi yao wakaisahihisha, hata kama wale waliopita kabla yao atamwendea mmoja wao mama yake dhahir shahir, wazi wazi, kwa maana atamuingilia mama yake alania, wallahi na nyinyi mtafanya mithili ya waliofanya wao. Masahaba radhiyallahu anhum wakauliza, ya Rasulullah, unawakusudia Mayahudi na Manasara ndiyo ambao waliopita kabla yetu, ndiyo ambao tutawafuata wao katika mila zao, katika mienendo yao, katika desturi zao, katika mifumo yao, katika njia yao? Mtume akasema, nani mwingine wasiokuwa hao? Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikatoa kwa umma huu mambo ambayo aliyaweka wazi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akayaelekeza kwa wazi kabisa kwamba hili ni katika tendo la Mayahudi na Manasara, msiyafanye, na mkiyafanya mtasibu yale ambayo wao wameyasibu. Na miongoni mwa mambo hayo ambayo wameonelea ni ya kawaida wengi ya Waislamu na pengine wengine wasiyatambue na kuyajua, ni hii bid'a ya kujengea makaburi. Kadhalika bid'a ya kufanya makaburi ni misikiti. Kadhalika bid'a ya kuandika kwenye makaburi. Kadhalika bid'a ya kupaka rangi. Kadhalika mpaka sasa kujengewa tiles makaburi, na mengine mengi ambayo yanafungamana na makaburi, ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haya aliyakemea katika uhai wake. Kadhalika aliyakemea yupo katika sakaratul mauti, anawagombeza masahaba walio karibu na yeye juu ya kadhia ya kuyajengea makaburi, juu ya kadhia ya kufanya ibada kwenye makaburi, juu ya kadhia ya kujenga makaburi katika misikiti, juu ya kadhia ya kusujudu karibu na makaburi. Haya yote ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi za wazi kabisa, hadithi ambazo tunawafikiana Waislamu kwa ujumla wetu juu ya kusihi kwake, kwa kuwa hadithi nyingi kati ya hizo zapatikana kwenye kitabu cha Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, vitabu ambavyo tunawafikiana Waislamu juu ya usahihi wa vitabu hivi. Hata hawa masufi ambao ni maadui wakubwa wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, wao wanakubaliana juu ya kusihi kwa vitabu viwili hivi. Imekuja hadithi katika Imamu al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha, akimsimulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo katika maradhi ya mauti yake, yupo katika maradhi ya mauti yake. Maneno haya anayasema Ummu Salama radhiyallahu anha akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam yale waliyoyaona yeye na wakati huo aliyekuwa mumewe walipohajir kwenda Habasha. Anasema Ummu Salama radhiyallahu anha akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kanisa aliloliona katika ardhi ya Habasha na yale yaliyokuwemo ndani yake katika mapicha na masanamu yaliyotengenezwa ndani ya kaburi hiyo. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa fi maradhi mautihi, akimjibu Ummu Salama radhiyallahu anha, anamwambia ulaika, hao wenye kanisa hilo, akiwaashiria manasara na kila atakayepita katika njia yao, ulaika, hao, idha mata fihim ar-rajulu as-salihu, pale ambapo anapokufa kwa wao mtu mwema, Au al-abdu salih, au mja mwema, banau ala qabrihi masjida, hujenga juu ya kaburi yake msikiti. Hao Mayahudi na Manasara hujenga juu ya kaburi la mtu huyo msikiti. Wasawaru fihi tilka suwar, na huchonga vinyago kumuhusu mtu huyo, hiyo vinyago ambavyo nyinyi mmeviona. Kisha wakainasibisha vinyago hivyo ndani ya makanisa yao. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, ulaika shiraru lkhalqi inda Allahi azza wa jalla, hao ni watu wabaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni rahmatullahi alayhim, minhum al-allamah Ibn al-Uthaymin rahimahullah, kwenye kitabu chake Ash-Sharh al-Mumti' alipokuwa akielezea hadithi hii juu ya maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam kwamba wao hufanya na kujenga juu ya kaburi hiyo msikiti, kwa maana hufanya msikiti kaburi hilo. Anasema al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ittakhadhu qubur anbiyaihim, huyafanya makaburi ya manabii wao masajid, ni misikiti, ay amkinatu lissujud, hufanya sehemu za makaburi ya watu wema ni sehemu za kufanyia ibada. Akasema sawaun banau masjidan am la, sawa sawa ikiwa kuna jengo la msikiti maalum limejengwa itakuwa ni itikhadhu quburi anbiyaihim almasajida. Kadhalika ikiwa hawajajengea lakini wanakwenda kufanya ibada, imma itikafu au wanafanya tawafu au wanasujudu au wakiwa wanaomba au wakiwa wanataka misaada kwenye makaburi, hayo ni katika yale yanayofungamana na kuyafanya makaburi ya watu wema ni misikiti. Na haya yote yanafanyika kwenye jamii yetu. Masufi hii ni tabia yao, huenda wakazunguka makaburi ya wale watu wema wanaowaitakidi wao, na huenda wakawaomba na wakataja shida zao, hali ya kuwa Rasul alayhi salatu wassalam amesema ulaika shirarul khalqi, hao ni waovu katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya wakayafanya Waislamu na yakaonekana mambo haya ni mambo ya kawaida mbele ya jamii ya Waislamu. Kadhalika al-Imamu Ibn Abd al-Barri rahimahullahu ta'ala katika At-Tamhid akasema hadha yuhramu ala almuslimin, hili linaonyesha kuna haramishwa kwa Waislamu an yattakhidhu qubur al-anbiya'i wal-ulamai, kuyafanya makaburi ya manabii na makaburi ya wanawachuoni, wasalihina, na wale watu wema, masajid, kuyafanya kuwa ni misikiti ni jambo ambalo limekatazwa katika sheria, bali ni haramu, halifai kufanywa kwake. Haya anasema Imamu Ibn Abdul Barri rahimahullahu ta'ala. Bali si hilo tu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitaja katika hadithi ambayo anaisimulia Aisha radhiyallahu anha ndani ya Bukhari na Muslim, miongoni mwa maneno yake anasema juu ya watu hawa, anasema laana Allahu, amewalaani Allah alyahuda wan nasara, mayahudi na manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Yuhadhiru ma sanau, anasema Aisha radhiyallahu anha, anatahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya yale ambayo waliyafanya mayahudi na manasara. Hili jambo moja juu ya jambo la kuyafanya makaburi ni sehemu za ibada. Bali al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana maelezo juu ya kadhia hii, juu ya kufanya makaburi haya kuwa ni sehemu ya ibada, kwa hadithi ambayo anaisimulia Al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika yale ambayo anayasimulia Jabir bin Abdullah. Kadhalika maneno haya aliyatoa Thumama ambaye ni tabi'i, akinukuu kutoka kwa sahaba Fadala ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, anasema Thumama, sisi tulikuwa sisi pamoja na Thumama katika ardhi ya Rum. Famata sahibun lana au fatuwfiya sahibun lana, akafa mmoja ya wenzetu katika Waislamu. Faamara Fadala ibn Ubaidillah fi biqabrihi, akaamrisha Fadala juu ya jambo la kuzikwa bwana huyu. Kadhalika fasuwiya, akaamrisha vile vile kuwekwa sawa kaburi. Katika amri hii na maelezo haya, kadhalika hadithi nyingine ambayo al-Imam Ibn Taymiyyah ameikusanya pamoja ni hadithi ya Abu Hayyaj rahmatullahi alayhi, akiyanukuu maneno ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema Abu Hayyaj akisema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ala ab'athuka ala ma ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi Abu Hayyaj, sikutumi wewe jambo ambalo amenituma nalo mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila shaka Abu Hayyaj akakubali utumwa wa Ali radhiyallahu anhu, ambao utumwa huo alitumwa nao na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alimwambia, alla tadaa, usiache wewe timthalan, sanamu lolote, illa tamastahu, isipokuwa sanamu hilo wewe nenda kaliharibu. Kadhalika inaingia hapa kama riwaya nyingine imekuja, alla tadaa suratan illa tamastaha, wala usiache picha yoyote isipokuwa iharibu picha hiyo, ima sanamu hilo au picha hiyo ikate kichwa, au sanamu likate kichwa, au iharibu sura yake. Kisha akamwambia, wala qabra, wala usiache kaburi mushrifa, lililoinuliwa, illa sawaitahu, isipokuwa liweke sawa. Hadithi hii na iliyotangulia nyuma, Al-Allamatu Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akasema maneno haya, fa amma bina'u al-masajidi ala al-quburi, ama jambo la kujenga misikiti juu ya makaburi, faqad sarraha ammatu ulamai at-tawaifi, wanaokubaliana wanawachuoni wote kwa madhehebu yote yanayojulikanwa jambo hili wanawafikiana nayo na kukubaliana nalo, binnahi anhu, kwamba jambo hili limekatazwa katika sheria, mutabaatan, hali ya kuwa wao wakifuata lil ahadithi, hadithi zilizokuja, wasarraha ashabuna, na wameweka wazi watu wa madhehebu yetu, wa ghairuhum, na watu wa madhehebu yasiyokuwa ya kwetu, min ashabi Malik wa Shafi'i, katika wale watu wa madhehebu ya al-Imamu Malik, kadhalika madhehebu ya al-Imamu Shafi'i, wa ghairihima, na wengineo yasiyokuwa madhehebu haya mawili, bitahrimihi, juu ya jambo la kuharamishwa kwake jambo hilo. Ameeleza haya kwenye kitabu chake Iqtida'u as-Sirati al-Mustaqim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, hakika jambo la kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti, kadhalika jambo la kujengea makaburi pasina kufanya ibada mbele ya makaburi hayo, kwa Mujarrad wa kuyajengea tu, mithili ya makaburi yetu yaliyokwerekwe, yote ni mashahidi juu ya hilo, kujengewa makaburi. Hadithi hizi zimekuja katika jambo la kukataza kwake, na mfano wa hadithi hiyo ni hii hadithi ya Abul Hayyaj juu ya uwazi wa amri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha amri hiyo kwenye ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwamrisha sahaba wake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu juu ya jambo la kuyaweka sawa makaburi. Kadhalika kwa amri hii Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib fi ayami khilafati, katika zama za ukhalifa wake, akamwamrisha kwa amri hii mtu wake ambaye ni Abul Hayyaj rahimahullahu ta'ala juu ya jambo la kutokuacha kaburi lolote ambalo limesimama na kuinuka isipokuwa kaburi hilo liwekwe sawa. Al-Imamu Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Az-Zawajiru alipokuwa akiyataja kabairu dhunub, madhambi makubwa, madhambi ambayo huhofiwa mwenye kuyafanya madhambi hayo kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Kadhalika madhambi haya makubwa huwa Allah subhanahu wa ta'ala hayasamehe isipokuwa kwa tauba maalum, si kwa mujarradi wa kutia udhu, si kwa mujarradi wa kufunga, si kwa mujarradi wa kusali, bali mpaka mja aombe tauba khasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutimia masharti ya tauba. Alipokuwa akiyataja kabairu dhunub akasema al-Imam Ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu ta'ala, kadhalika ittikhadhu al-quburi masajid, kuyafanya makaburi ni misikiti, ima kwa kuyajengea makaburi hayo au kwenda kusali kwenye makaburi hayo au kufanya ibada yoyote kwenye makaburi hayo, ni katika madhambi makubwa. Kadhalika wa iqadu suruji alaiha, na kuwasha mataa kwenye makaburi hayo. Haya ameyakataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika si hilo tu, imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya jambo la kujengea makaburi, juu ya jambo la kupaka rangi makaburi, kwa maana ya kuyapamba makaburi, juu ya jambo la kukalia makaburi. Mambo yote haya ni katika mambo ambayo Waislamu wameyapuuzia na kuyaona ni mambo ya kawaida ambayo kwa wao hayana kima chochote. Hadithi ya Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala ambayo anatuelezea sisi Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam an yujassasa alqabra, kupakwa rangi kaburi. Tajassus asili yake aljassu ni chokaa, lakini inaingia hapa kila aina ya upambaji wa kaburi. Amekataza kupambwa makaburi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika wa an yuq'ada alayhi, kukaliwa juu yake makaburi, pia amekataza haya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika wa an yubna alayhi, na kujengewa makaburi pia amelikataza hili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa jambo la kukalia makaburi, anapokea hadithi ya Imamu Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la an yajlisa ahadukum ala jamratin, wallahi kukaa mmoja wenu juu ya kaa la moto, fatuhrika thiyabahu, kaa la moto lile likaunguza nguo yake, fatakhlusa ila jildihi, moto ule ukafika mpaka kwenye ngozi yake, khairun lahu, jambo hilo ni bora kwake, bora alifanye hilo, min an yajlisa ala qabrin, kuliko kukaa juu ya kaburi. Kukaa kwenye kaa la moto Likakuunguza ngozi yako, ni bora uchague hilo, kwa maana ikiwa hakuna nafasi isipokuwa ukae juu ya kaa la moto au ukae juu ya kaburi, ni bora uchague kukaa juu ya kaa la moto kuliko kukaa juu ya kaburi. Sikwambii jambo la kukanyaga kaburi, ambayo hayo tunayaona katika jamii yetu kwa wingi sana wakati ambapo tunakwenda kuzika makaburini. Kadhalika Al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala katika Nailul Awtari ana maelezo akiyasema kuhusu kadhia hizi. Anasema wa fi hadha, na katika hili, a'dhamu dalalatin, kuna dalili kubwa mno, ala, juu ya jambo, an taswiyata kulli qabrin mushrifin, juu ya jambo la kuliweka sawa kila kaburi. Kuweka sawa hapa, wanawachuoni wanasema kuweka sawa kwa maana likae sawa kama sheria inavyotaka, namna ya kulifanyia haki zake, kwa kuto kulifanya kaburi hilo ni sehemu ya ibada, kadhalika kuto kulijengea kaburi hilo isipokuwa kwa kadri ya sheria, nayo ni kuinua shubri moja. Kadhalika kuto kulipaka rangi wala chokaa kaburi hilo, kadhalika kuto kulikalia kaburi hilo na yale yote yanayofungamana na makaburi. Hiyo ni taswiyatul qubur, kuyaweka sawa makaburi kwa nafasi zake, bihaithu, katika hali ambayo yurtafa, huinuliwa makaburi, ziyadatan ala alqadri almashru', ziada ya kiwango ambacho sheria imeweka, wajiba, jambo la kuacha hilo ni wajibu, mutahattama, ni lile ambalo limehukumiwa katika sheria moja kwa moja. Famin ishrafi alquburi, miongoni mwa kuyainua makaburi, an yurfaa samkuha, kuinuliwa kaburi kima chake, likainuliwa kaburi kwa kujengewa likawa juu, halifai jambo hilo. Au yuj'alu alaiha alqibabu, au kujengwa juu yake kubba, kama wale ambao hujenga al-adhriha na hujenga vibanda juu ya makaburi ya mashekhe zao, haya nayo pia yamekatazwa katika sheria. Au almasajid, au kujenga msikiti au kwenda kuabudu kwenye makaburi. Fa inna dhalika min almanhiyi anhu bila shakki, hakika mambo hayo ni katika yale yaliyokatazwa katika sheria bila shaka, wala shubha, wala hakuna shubha katika hili, wala hakuna hadithi iliyokuja dhaifu katika hili. Kisha akasema lihadha, na kwa ajili hiyo, fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, ba'atha lihadmiha, alimtuma kwenda kuyavunja makaburi amira almu'minina Ali, amiri almu'minina Ali, katika hadithi ya Abu al-Hayyaj. Wakadhalika thumma amiru almu'minina, kisha huyo amiru almu'minina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ba'atha lihadmiha, akamtuma kwenda kuyavunja makaburi Abul Hayyaj al-Asadi. Abul Hayyaj ende akayavunja makaburi yaliyojengewa. Hayo ni katika yale ambayo sheria imekuja wazi kabisa na hadithi kwenye Bukhari na Muslim. Kisha utakuta kijikikundi cha watu, ima moja wao wanajengea makaburi au wanajihusisha juu ya jambo la kujengea makaburi, na utakapokemea jambo hili utaonekana wewe ni kioja, umeleta jambo jipya. Hivi wale waliopita kabla yetu katika mashekhe zetu, hivi hawakulionelea hili mpaka ambapo wakayaacha yale ambayo yalifanywa? Hii siyo hoja na wala hili silo ambalo la kujitetea. Siku zote alhaqu ma qama alayhi dalil, haki ni kile ambacho imesimama juu yake dalili. Walaysa alhaqu fima amila bihi nnas, na haki si ambalo wanalifanya watu. Anayasema haya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa utaratibu ule ambao umewekwa juu ya jambo la kujengea makaburi na ukachangishana watu katika familia, Juu ya kujenga kaburi la mpendwa wao, si katika mfumo na utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika hili kadhalika kuna kuandika makaburi, kadhalika kumezungumzwa vile vile jambo la kutembea na viatu kwenye makaburi. Na haya tuna kikao chingine na mkutano mwingine kwenye hutuba nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma anqulna bil Qur'an min al bid'ati ila as-sunnah. Allahumma anqulna bil Qur'an min al bid'ati ila as-sunnah. Allahumma anqulna bil Qur'an min al bid'ati ila as-sunnah wa min ad-dalalati ila al-hidayah wa min adh-dhulumati ila an-nur. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.